Unaona mtu kama Sonko ameaibisha Gavana Sakaja, unacheki juu unaona vitu kama hizo, kusaidia watu kulipia wasee bill kwa hospitali, vitu kama hizo, unajua mtu kaa Sakaja ndo anafai kuwa anaingilia, unacheki.
Gavana, yeah. Hizo ni kazi ya na Sakaja anafaa jiulize maswali, anafanya nini asa gavana?
Lakini unajua Kim, kenye iko ni tunafaa kupata leaders kama wakina Mike Sonko.
Yeah.
Mike Sonko, unajua nimekuwa nikifuatilia story ya msee. Unakumbuka ule kijana mwenye ule mzae mwenye mtoi wake alimadua mbele ya mtoto wake akipeleka mtoi chuo?
Yeah, nilionanga hiyo.
Unajua mtoi anakuwaga wapi? Ni Mike Sonko anakuwaga na mtoi.
Alimchukuanga hiyo time.
Alimchukuaga hiyo time tu yenye mzae alidedi hivi. Alipromise ataishi na mtoi, amsomeshe mpaka time huyo mtoi atakuwa mbigi.
Oh yeah, by the way, nimekumbuka hiyo story.
Unakumbuka? So huo mtoi
Serikali bana inafaa iangalie hizi situations za hizi mambo za OC ni vitu kaa hizo. Serikali in short wanafaa wafanye kazi zao. Tusikuwe na hizi ma situation kama hizi ati mamadha wako pale. Sasa imagine wewe mkoro labda alikuwa ameacha watu wengine mtaa, maeria, na ni watu ni wadogo.
Maeria. Yo, what's up, ni aje wasee, Kolo hapa hivi Creative Television manze, na tunaambiaga tu nakujaga kupiga show daily, si ndio?
Yeah man, yeah man.
Yeah, so Kim, sijui leo kwaje
Yeah, it's your boy Kim siku zote. It's a new day, new episode hapa Creative Television. Tuna welcome sana.
manze.
Yo, siku imekuwa fine kolo, ni jua tu ndo iko most. Yeah, man, lakini mtaa imetulia tu.
Manze, alafu for the first time manze tumepata sponsor pale hivyo.
Yeah. Yeah man, yeah man. Big up sana Sponyo.
Unajua mimi vile niliona mpesa nikaona ni kama labda customer amenitumia do.
Yeah.
Kidogo naona jamaa amenipigia hapo hivyo, jamaa alikuwa anajiita Steven Edgar.
Yeah.
Jamaa aliweka hapo hivyo ka kitu, at least leo unaona tuko show na tuboeki.
Leo nini tu kidogo kidogo tu hapa.
Unajua kuna siku tumepost video fulani, halafu unaona comment mjamaa anasema ati na mdomo zenyu zimeparara aje.
Yeah man.
I think ni ile time, ile siku yenye jua ilikuwa inawaka sana, so
Jo kuna pia saa zingine jo inapiganga hadi mdomo na parada, so unacheki vitu.
at least leo manze mdhamini amekuja pale hivyo na tunaomba wakuje wengi, si ndio? At least waone tukibadilisha vitu hapa hivi.
Yeah man, yeah man.
Si umeona tujai kuwa na kinywaji kwa show na leo tu at least kuna kakitu tunapiga hapa pole pole, si ndio?
Bana. Yeah man, yeah man. Alafu Kolo nakumbuka zile maizi za kitambo zile Krisi ushago hapo msha prepare Krisi inakaribia hapo. Unajua tu hivyo preparation venye ilikuwanga deadly.
Manze.
Kwanza pale Ocha mnakimbizana na kuku kwa ground, kuku inapiga machenga hapo. Alafu kitu manga Kolo hapo ni wageni wamekaa pale mtaa, mkoro amepiga machapo zimeiva iva hapo.
Manze.
Alafu wewe unakuanga restricted. Kuna food zingine ufa bana.
Leo manze unalimitiwa manze. Unalimitiwa food yenye imepikwa kwenyu, unafaa kuwa unakula ile kuruka.
Wewe unafaa una wewe ndo unakuzikula. Wewe sasa hizo mkoro amekwambia ati nisikupata umeguza hizo chapo.
Manze, alafu kwa soda unajua kunywaga wameona umemalalisha chupa moja ya pili. Mzazi anakuambia ni aje, usikunywe chunini mingi utakojoa sana.
Kuna wageni pia, hizo za wageni usiguze. Lakini kuangalia hizo maenzi bana, Krisi ilikuwa Krisi hiyo time.
No, unajua bado ziko zina unajua pata watu walichukulia gani kama kitu normal.
Zina happen. No more less. Kisi nani kitu noma.
Lakini hiyo cha manze siku za Christmas zinakuwaga deadly sana.
Yeah. Unajua alafu siku hizi huku sionangi huku mtaani huku Nairobi sionangi hiyo vitu kifanyika juu mostly ukiona hizo mafood yenye ilikuwa napikwanga ile watu wanadishi daily chapo kani chapo kwa wiki unaweza kula kama mara mbili tatu hivi.
Ni zenye zinapikwa daily, unaona? Manze,
Lakini zile maenzi unajua chapo kipikwa ni once tu, kuku kichinjwa ni 2 years Krisi peke yake.
ni once. Jo
Yeah, so lakini tuna big up tena wasee hapo msubscribe na amani.
manze Edgar, manze tunashukuru sana.
Yeah, man.
Keep coming manze, at least najua hata issue ata sponsors, ndio?
Yeah, man.
Yeah, unajua ukisema kwa story ya African, yani hii story ya unapata Christmas wasee wana treatiwa special nini nini, na unapata we kama mwenye nyumba pale, mtoto wa hiyo nyumba una restrictiwa kutumia vitu kaa hizo, vitu zimepikwa, si ndio?
Yeah.
Unajua hiyo ni tabia ya Africans. Unajua pale majuu unaonaga kama ni Christmas, watu food imepikwa, watu wakule vile wanataka.
Yeah.
Yani uende utembee nini nini, inakuwaga ni siku uko free kufanya anything yenye hujaifanya, si ndio?
Eh. Uko free kukula.
Yeah, so hiyo inakuwaga ni hiyo ni culture yetu Africans, na najua haifanyiki Kenya peke yake, si ndio?
Eh, eh. We pia ulikuwa unaambiwa ati kuku ikipikwa thighs ni za mzae na mabao hizo siguze.
Hizo siguze hizo, is either itakuwa ni ya mother ama ni ya mzae.
Hizo za mzae peke yake. Ama
Alafu kuna base ingine hapa hivi inakuwaga mgongo, hiyo inakuwaga ni specifically kwa mzae.
ile ya mgongo ile spati ya alafu nyinyi mnawekewa vidole mguu za kuku mpambane nazo, hizo ni ngumu.
Manze. Manze,
Lakini kolo life ilikuwa hapo kitambo, life ilikuwa better bana eh.
life ilikuwa better juu ilikuwaga ukiwa na do kiasi unaweza fanya vitu most, but sahii unaona uchumi pia imetukimbiza, unaona?
Mm. Yeah, man. Mm.
So unaona hata pale vo tumekuwa na watu wamekuwa wakisaidiana hapa Kenya, watu wamekuwa wakisaidiana juu hata ukiangalia sahii kuna sijui kama uliona Mike Sonko ameenda pale nini
Yeah. Yeah, niliona Mike Sonko hapo alicome through kusaidia madha wengine hapo kwa Mama Lucy.
Mama Lucy, si ndio?
Eh, Mama Lucy Hospital hapo. Hao madha walikuwa bado walikuwa pale Mama Lucy wameniniwa, walikuwa wameenda kujifungua.
Kweli.
Sasa unajua ile kuna wenye wanajifunguanga labda na surgery, unajua situation kaa hizo.
Operation.
Eh, operation kai. Sasa huu ilikuwa situation ya wale mamadha walijifungua, yes, lakini bills bill imewalemea kulipa hapo hospitali.
Bili imewalemea.
Unajua ile hospitali bills hukuanga most hapo.
Bili inakuwaga most.
Eh,
Unajua Kim, kitu inafanyikaga hapa nje ni unajua the moment unakuwaga msick ama kuna mtu wako fulani ameenda kuzaa, ujuagi ni do ngapi itatumika after hapo, si ndio?
yeah.
So unapata akili ya msee inakuwaga ni maybe tu ni issue kidogo, atatibiwa na atoke, si ndio?
Yeah, okay, yeah.
So unapata after kutibiwa pale maybe ama maybe hiyo time umempeleka OC ama hiyo time unapata ile ugonjwa maybe iko complicated ama madam ameenda kuzaa pale hivyo, nini kuzaa pia imeenda ikaleta mambo mingi, so inabaki bili inapanda, na bili ikipanda, unajua the moment mtu hata amelala siku moja,
Yeah. Yeah. Eh, alafu pia inalinga pia days akikawia pale unajua bills inaongezeka.
days pia, unajua the more unakaa pale the more bill pia inaendeleaga kupanda, na kuna siku utaonewa huruma ati yo bill imekulemea uachiliwe bure, unaona?
Yeah. Yeah.
Na sasa ukiangalia pale hivyo Mike Sonko by the way amekam na unajua ni wamadha wangapi? 110.
110.
Hebu niambie man, mtu mgani anaweza kama hata tu wale wenye wako kwa serikali sahii, mtu mgani anaweza kam tu atoe do yake, atoe 110 patients kwa hospitali?
Mm. Eh, Kolo unajua back then tumeona watu wakisaidiana. Unajua Kenya sahii tenye tuko watu wamecome through ile design yenye ukikuwa na shida mtu aweza tokea mahali asaidie. So hii situation ya Sonko kusaidia mamadha ilikuwa kitu fiti sana, hadi mimi nilifurahia.
Kweli.
Na pia kusaidia hao mokoro ende maeria ilikuwa kitu fiti. Juu unapata unajua public, wewe unajua venye public nini hospitals hukuwa.
Manze zinakuwaga congested, congested.
Kwanza hiyo environment hapo
Unajua hata wewe mwenyewe ukipelekwa pale unaweza endelea kukua mgonjwa kuwe worse kushinda vile ulikam, unaona?
zaidi. Eh.
Na hata mimi nilifurahia sana kuona hata after kuwatoa kuwalipia bill bado kuna do alikuwa anawapatia.
Mm. Eh, na pia ameregister kwa SHA. Sasa sijui kama hizo ikifanyika ndio hapo wapate eh.
Inakuwa easy pande yao. Lakini ukiangalia background ya mtu kama Mike Sonko, sijui kama umefuatilia huyo msee.
Yeah. Yeah, Mike Sonko nimemfuatilia history yake hapo pas alikuanga 2010 alikuanga hapo member of parliament Nairobi. Alikuanga hapo siasa, akapiga siasa yake. By the way alianza siasa hiyo nini? Hiyo 2010 ni mtu akapiga hapo masiasa yake akapata hapo MP kidogo kidogo tukamuona akaingia hapo Senate.
2010.
Alafu ndiye akakuja akaingia nini?
Governor.
Akaingia governor Nairobi governor. Eh.
Unajua Mike Sonko hii mambo yake ya kusaidiana, unajua ni kitu ina come from the heart.
Yeah.
Hakuna siku yoyote Mike Sonko atakuja kusaidia msee pale hivyo kwa street na anze kujigamba. Ushaiona?
It's true, sijaiona.
Ujaiona, si ndio? Unajua Mike Sonko ni msee amegrow kwa ghetto, ni nani boy wa mtaa.
Yeah, ni huko anga youth man wa mtaa huyo.
Unaona? Ni youth man wa mtaa juu hata ukiangalia ile time alikujaga akakuwa governor, ni msee alikuwa na yani lifestyle ya uboys.
Yeah. Yeah.
Ya ile ya mtaa, unaona? So ulikuwa unapata jamaa amechafua mapete, unacheki.
Mabling amezivaa machaina.
So na mimi nafurahia sana juu Ile roho alitoka nao mtaani ndo bado ameishi nao mpaka saa hii. Unajua wewe saa hii tunaishi ghetto.
Yeah.
Unajua vitu struggle za ghetto, unajua suffering zenye ziko ghetto.
Yeah.
So kuna time yenye maybe wewe kuja uomoke utakuwa unakuja unashikilia wasee hapa. Na hiyo ndo kenye Sonko amekuwa kidu.
Yeah. Yeah, pia tumeona akiwanga hapo governor, kuna pia nini alitoanga ya kusaidia mayouth.
Unaona?
Baada alitoanga hizi kazi ya mtaani alikuwa anapea.
Ile Sonko Rescue Team.
Bado hiyo unajua pia ilikuwa ilinini mboka mingi kwa mayouth. Ileta mboka mingi kwa mayouth. Juu ukiangalia hiyo time mayouth walikuwa na struggle hapo nje, ndio akakuja na hiyo idea ya kuleta hiyo Team Sonko kusaidia mayouth kupata kazi, employment hapo kiasi.
Kweli. Unajua Kim, kitu iko ni vile nimekuambia tu. Sonko ni mjamaa ametoka ghetto.
Yeah.
Na ghetto hapa hivi ukiishi ghetto kuna vitu lazima upitie.
Yeah.
Kuna vitu kama hizi crime, kuna kutumia hizi madrug, na Sonko ni mtu amepitia vitu kaa hizo, unaona? So the moment alitoka pale hivyo kwa block, akatoka ghetto akapanda pale juu, aliamua kusaidia watu.
Yeah.
So unaona Sonko the moment tu alikujaga akakuwa government, akakuwa governor wa Nairobi, ilikuwa 2017, si ndio?
Governor, yeah. Yeah.
So 2017 ilikuwa 2017 kweli? Haikuwa 2017, before kuwe governor. Kuna time Sonko alikujaga akasema boy yote mwenye anafanya shughuli ya crime, mwenye anaweza kuwa na firearm, bunduki mtaani, arudishe to the nearest police station, apewe pesa ya biashara.
Alikuwa Police station, yeah.
Na unajua ilikuwa gani do ngapi unapewa? 50,000. Na hata kuna boy fulani pale hivyo laundry, time tukisomaga Chanda, kuna boy fulani alikuwa na bunde, jamaa alirudisha bunduki na alipewa do tukiona.
Yeah.
Unaona? So Sonko ni msee amekuwa akisaidia wasee na amekuwa akisaidia vijana kureform.
Yeah.
So unaona hata hiyo time alikujaga akaform ile Sonko Rescue Team hiyo yenye umesema ya kusaidia vijana, ya kutoa akili ya vijana pale hivyo ati kuna lazima uibe ndo survive.
Yeah. Yeah.
Sijui kama unanipata.
Nakupata, nakuget.
So Sonko hata kusaidia hawa mama, hiyo si kitu ya kwanza. Juu hata unaona hii video sasa hivi vile tunaipiga, kuna video naenda kuziekelea hapo hivyo za kuonyesha vile Sonko amekuwa akisaidia wasee, si ndio?
Kwenye, yeah, man.
Na unaona Sonko amekuja kuaibisha mtu kaa Sakaja.
Yeah, juu ukiangalia hiyo ndio inafaa ikuwe kazi ya gava.
Kazi ya
Na ukiangalia sasa gava ni nani? Sakaja ndio kwa kiti.
Ni Sakaja.
So unajua Sakaja mimi muona mostly huyo jamaa anakuanga tu online, ana roll tu unapatanga za kwa street, sijui anaendesha gari kutana nini.
Online.
Ashindangi kwa hizi vitu za unajua ukiwa governor unafaa uangalie situation za nini.
Uko kwa ofisi unafanya shughuli zenye zinafaa.
Unaangalia nini za mtaa yako, kama yeye ni wa Nairobi anafaa angalie hizo ma hospital kazi kuna madawa vitu kaa hizo. Bills zinalipwa, madaktari wafai kugoma, hivyo vitu tunaona. Hizo ni kazi za governor.
Kweli.
Lakini sasa tukikuja huku kwa Sakaja, maana hafanyi hizi vitu. Ndio maana unaona hata sasa watu wamechoka na yeye huyu jamaa. Hata sidhani kaa ataingia.
Kweli. Ni one term.
Huyu nani one time tu.
Sakaja.
One time tuingize hapo Babu Owino. Apige hapo shughuli. So I think Kolo, hiyo story ya Sonko imenini watu wengi sana. Imetouch watu wengi sana. Na hiyo ni kitu fiti kwa Kenya Medu.
Kwa government.
Yeah.
Unajua
Inaonyesha kazi, inaonyesha unajua pia another side inaonyesha government imeshindwa kazi yake. So ukiona, lakini yeye alisema aliye pia alikuwa amehuzunika. Unajua mokoro wamekaa pale posiwa, sijui hata wamekaa, ilikuwa wamekaa hapo sijui almost
Kuna madha fulani nimeona clip yake alikuwa anasema amekaa hapo for sasa inaenda mwezi.
kama ameshinda.
Na hebu niambie, ukienda kuzaa kuna bili ya kuzaa na kuna ile daily yenye unachajiwa daily, unaona?
Yeah.
So imekuwa ni painful sana kwa mtu kama Sakaja, mtu kama Mike Sonko ameamua, ameona wao madha manze wanaumia, wacha niwasaidie.
Yeah.
Na unajua kupata watu kama hao ni hard sana.
Yeah.
Kuna mtu kama Sonko ameaibisha Governor Sakaja, unacheki.
Governor, yeah.
Juu unaona vitu kama hizo kusaidia watu kwa kulipia wasee bill kwa hospitali, vitu kama hizo unajua mtu kama Sakaja ndo anafai kuwa anaingilia, unacheki.
Hizo ni kazi ya Sakaja kufanya. Yeye na hizo ni government inafaa ifanye. Bills zinafaa zilipwe. So alisema wameintroduce SHA.
Hajaifuatilia.
Hata jua huyu hata juangi.
Unajua kitu miwa imekuja kuniuma after vile niliona ile hiyo clip yenye Mike Sonko anaenda kusaidia wasee pale Mama Lucy. Sijaiona clip yoyote ama sijawahi sikia kitu yoyote ati mali Sakaja amesaidia wasee.
Wacha hata hiyo, mi sijaisikia Sakaja ameenda hosi yoyote ati ameenda kuangalia, sijaisikia. Hata news sijaiona ati ameenda mali fulani kwa hosi fulani ati kuangalia vile situation ya hosi inakaa. Mi sijaisikia. Mostly
So unaona hata last time akikuja pale Kariobangi ilikuwa ni Mama Margaret. Unajua jamaa alikimbizwa.
si alitolewa mbio. Si aka hapo alitolewa mbio. Sasa unajua Kolo Sonko hapo Sakaja atajiuliza.
Ameplay a big role, si ndio?
Alafu na Sakaja anafaa jiuliza maswali, anafanya nini as a governor? Hiyo ndio Kenya na big question. Kwanza na huyo jamaa anafaa enda nini ipelekwe koti nini hii debate.
Nani Sakaja?
Mbona Sakaja anafaa, Sonko anafanya hii kazi na hii ni wewe ndio unafaa ufanye hii.
Na yuko hata kwa government kwanza.
Na yeye yuko kwa government. Na Sonko si ni kama other, si ni politician tu kama hao wengine. Si ni business kama Sakaja tu, businessman kama hao wengine. Mbona yeye aende kusaidia na wewe uko kwa kiti? Wewe kazi yako ni nini unafanya?
Kweli. Kimu, unajua kitu inafanyika ni unaona hii government yetu ya Kenya, viongozi ni wa greedy na ni wako mean.
Yeah, hiyo ni kweli.
Yani jamaa anataka tu kushughulika na vitu zake tu, sako yake tu, wale watu wenye wako karibu na yeye, familia yake plus na yeye.
Na yeye.
Huwezi pata kiongozi yoyote manze amekam tu, yani kujitolea tu akuja asaidia wasee mahali ni hard sana unless ikuwe ni time ya election.
Yeah. Unajua hao viongozi Kolo kenye tushajuanga nao. Ama jamu come through senye wakitaka nini makura. Jamaa kunanga siku hiyo ndio siku hata ukitaka na yeye. Ukitaka kuambia ati hata anaweza kukubaia kitu.
Anaweza kusikiza.
Lakini akishapata hivi hata huwezi muona kwa ground.
Kweli.
Sasa inakujanga na hizi situation kama hizi inajileta. Jamaa hafanyi kazi. Alafu 2027 kesho kwanza campaign inaanza next year hapo. Utampata anakuja kwa saini anajua kufanya kazi zile ilibaki. Alafu anawaambia nini? So mniongeze hii term nyingine nimalize.
Ni malizie hizo project. Amekuwa kama Museveni.
Sasa project yenyewe hata tujaziona. Hakuna kinafanya kao si hakuna nini. Watu si wanaliatisha nini wakienda usi azidu.
Azidu.
Juzi tuliona Ruto alisema ati sahi ukienda, baadhi niliona akisema ati ukienda OC wakuitishe do na uko na SHA ureport.
Ukweli?
Niliona, lakini sidhani kai nini.
Ni scam.
Hizo ni mastori tu. Ah, jamaa huongeanga tu. Lakini ukienda wewe mwenyewe ukienda pale bado tu utatishwa do. Si alisema pia ID ni free. Ukureplace ni sasa ukienda si ni dhao.
By the way, yeah. Sahi hata boy wangu juzi ameenda kuregister ID, yeah.
Alafu hao nakwambia ati ku replacement ati ni free. Ati ukipata watu wanatisha do uende report. Ukienda pale uongo tu unaitishwa do.
Ni uongo tupu.
Birth certificate sasa hii ni sijui ni 500 kinini kutengeneza. So I think ma politician I think wanaongeanga tu kufurahisha watu.
Lakini unajua waache hizo, si ndio? Wacheni hizo manzee. Unajua wananchi ndo wanapatiaga watu kazi. But ikifika time yenye sasa mwananchi anataka usaidizi, jamaa geuzia mgongo.
Yeah.
Kama ni namba unaweza piga msee. Kama ni mjamaa mlikuwa mnatulia naye kwa street before hata apate kiti. Simu zako atashika before akue pale kwa kiti.
Yeah.
But once huyu jamaa ashapata tu amekuwa elected manze, jamaa anakuwa tu wild. Namba ni ile lakini ashiki.
Yeah.
Unaona?
Unapiga hata saa zingine nakwambia namba busy, namba busy, unachoka nayo. Ambia kale.
Lakini unajua Kim, Kenya iko ni tunafaa kupata leaders kama wakina Mike Sonko.
Yeah.
Mike Sonko unajua nimekuwa nikifuatilia story ya msee. Unakumbuka ule kijana mwenye ule mzae mwenye mtoi wake alimadua mbele ya mtoto wake akipeleka mtoi chuo.
Yeah, nilionanga hiyo.
Unajua mtoi anakuwaga wapi? Ni Mike Sonko anakuwaga na mtoi.
Alimchukuanga hiyo time.
Alimchukuaga hiyo time tu yenye mzae alidedi hivi. Alipromise ataishi na mtoi, amsomeshe mpaka time huyo mtoi atakuwa mbigi.
Oh yeah, by the way, nimekumbuka hiyo story.
Unakumbuka? So huo mtoi hata ukiangalia clip za nani za Mike Sonko akiwa kwa hau, unapataga huyo mtoi ako hapo karibu.
Yeah.
Na si huo peke yake. Sonko ako ameadopt watoi wengi sana.
Yeah, anakuanga na sijui anakuanga sijui ametengeneza kitu ka children home, nasikianga story.
Unaona? Anaishi nao home kwake.
Mairia.
So unaona ndo maana nakwambia tunafai kupata leaders kama hawa.
Hiyo ni kitu fiti.
Unajua hapa nje watu wanahangaika msee. Si ndio?
Yeah, hiyo ni kweli, yeah.
Na ukipata mtu kaa Sonko, ukipata wase leaders kama wakina Sonko, hatuwezi kuwaga na mambo na street children hapa hivi sana.
Yeah, hiyo ni kweli.
Unaona? Hata sasa ukiangalia tao, machokora ni wengi. Ukienda pale hivyo nini inaitwaje?
Pale Kamkunji kuteremka nikawa unadai kuingia Gikomba.
Kamkunji
Hiyo base inakuwaga na machoko sana. Mbona kuna leader, mbona leader tu leader mmoja tu kwa watu wase asiamue tu na aseme ni aje, tukujeni pamoja tujenge base tu yenye hawa jamaa wanakaa, tutakuwa tunaprovidea food na tutalipa walimu wakuja wafundi, tutakosa street children hapa hivi, si ndio?
mbaya sana. Wafundishe. Yeah. Sasa unajua kolo hiyo kuongelea hiyo ni story ya gava sasa ndio inafaa hii. Na ukiangalia tena gava yenyewe, jamaa hawa watu kazi yao ni kukula tu do pale, kumea vitambi. Wakikuja kwa ground hata kuna kenye wanafanya. Ukiangalia tena nani huyu mwenye alipichiwa deputy anaitwaje?
Nani Gachagua eh?
Gachagua. Yes, alikuwa kwa governor, kwa nini, kwa prezo. Mbona hizo vitu alikuwa na wako wanaongelelea akiwa depa pale. Venye alimpichiwa ndio akaanza kuja kuongea mbaya sijui nini vitu yenye alikuwa ati Ruto alikuwa anakula do. Mbona hakusemanga akiwa pale nini? Depa.
Unajua
Sasa ama viongozi kuna kenye wanafanyanga. Kazi ni kukula tu do, alafu ukifanyiwa nini ndo wanakujaga kwa mtu watu wana
Wanajifanya nikawa na kuja kusupport. Unajua tunaambiwaga birds of the same feathers flock together, unaona? Hawa si wanajuana kwa vilemba. Ndio maana unaona time jamako kwa gava hawezi ongea. Lakini the moment ametolewa tu hivi ataanza kuroroa kila kitu.
Ati oh, Ruto anakula pesa pesa. Na yeye alikuwa hapo, na yeye alikuwa anakula na yeye. Sasa mimi kula ama nini maviongozi wananiboingi tu sana. Ukicheki venye wasi wanajaribu ku make it hapa mtaani, alafu chances zinakuwa hafifu. Inakuanga situation ngumu sana.
Inakuwa hard msee.
Inakuwa hard mbaya sana. Juu ukiangalia sasa hata majob opportunity haziko.
Zimekuwa kiasi sana.
Zimekuwa less. Na hizo ni kazi ya gava. Sasa unajua hata ukienda kutafuta kazi kwa government huwezi pewa. So situation kama hizo government inafanya nini surely? Jamaa umesoma uko na makaratasi hakuna kazi.
Hakuna mboka.
So unaona vitu kama hizo ndo
Inaturudisha nyuma, si ndio?
inaturudisha nyuma sa nation na sa country bado.
Manze unajua kitu mi ndaendelea kuambia Mike Sonko, unaambiwaga mkono inatoa ndio ile mkono ina receive. Unaona? Wewe endelea kusupport wasee pale hivyo mtaani. Na unajua kitu iko Kim, na hii ni sijui ndaisema kama fumbo ama ni msemo tu. Unajua the moment unasaidiaga msee, sawa? The moment kuna msee anakutegemea, hakuna siku utasota.
Yeah.
Juu huu jamaa time anaendaga kuomba, ako peke yake anaomba, anakuombeaga pia wewe. Usisote.
Yeah.
Juu ukisota pia anasota.
Anasota.
So Mike Sonko unajua ni mtu hakuna siku utajasikia analia ama sijui nini nini. Si umeona amekuwaga na mangori.
Yeah.
Mangori si zilikujaga zikaisha. Kuna time sijui alikuwaga na kesi gani sijui ya do milioni sijui ngapi.
Zikaishanga tu.
Si umeona iliisha.
Alikuwa amekiziwa hapo, sijui alikuwa akiwanga governor.
So
Ati kuna do zingine alichukuanga.
si umeona hata ni ground tu alikuwa anatafutiwa ndo wa impeach.
Ndio
Na hata kesi ilikuja ikaisha na do zake akarudishi.
akapewa.
Ndio maana nakuambia hakuna siku yote yenye mtu anasaidianga hatawahi sota. Si ndio?
Yeah.
Sasa sijui unaweza ambiaje wasee pale tukisonga.
Hiyo ni kweli. Mimi naweza ambia wase serikali bana inafaa iangalie hizi situation za hizi mambo za OC ni vitu kaa hizo. Serikali in short wanafaa wafanye kazi zao. Tusikuwe na hizi ma situation kama hizi ati mamadha wako pale. Sasa imagine wewe mkoro labda alikuwa ameacha watu wengine mtaa, maeria, na ni watu ni wadogo.
Maeria
Sana hata fadhe na hizi angalia watu na job at the same time.
Zia kweli.
So na serikali inafaa ifanye hizi situation hizi ma OC zifai kuwe na vitu zao, ikuwe na madaktari, bills zimelipwa pale, kuna wa make sure kuna ma medicine hapo. Vitu kaa hizo. Alafu congrats to Mike Sonko sana.
Manze.
Yeah, na wale bado husaidia watu akina Rico Mondi, Babu Owino, Geoffrey Mosiria.
Eric Omondi, Big up kwao, si ndio?
Geoffrey Mosiria bado.
Mi kitu ndaambia government, hii ni challenge bigi sana kwa government, especially to Sakaja msee.
Yeah man. Sakaja himself.
Sakaja manze, unatuangusha. Unajua hizi ni mtu we mwenyewe unafai kuona. Hata Sakaja si anakoga youthman. Na ni msee ametoka ghetto, anajua struggle ya ghetto.
Alafu pia
Unajua jamaa alikuwa msanii kwanza. Sijui kama una notice.
yeah.
So Sakaja unajua anafai kuwa na come up kwa vitu kama hizi. Unaona ukitaka kufurahisha wananchi especially wa mama.
Ingia pale base ya wamama, saidia wamama.
Yeah.
Ingia pale soko, saidia wamama, si ndio?
Yeah.
Ingia tu mahali popote wenye unaonaga wamama wako, okolea hao.
Alafu kwa leo unajua hiyo ndio imefanya nikakumbuka ile kenye nani Babu Owino alisema, kumbe ni kweli. Dimples without brain.
True. True.
Huyo jamaa ako na dimples lakini
Yeah.
hana akili. Hiyo si masemo yangu, hiyo si msemo yangu, Babu Owino ndiye alisema.
Unajua Mungu hawezi kubariki na kila kitu. Eh.
Yeah, lakini Kolo Sakaja afanye kazi yake. Ati
Lakini unajua kenye nilikuwa nasema ni nani Mike Sonko ameaibisha government ya Kenya, si ndio?
government, yeah.
Government as all, si ndio?
Yeah.
Na kwa mtu ameaibika sana, mi najua ni Sakaja. Juu vitu kama hizo ni yeye anafai kuwa na ana come through.
Yeah. Hiyo unajua anahitiwa saa hii. Eh.
Alafu kenye mi naweza ambia government yetu hii ya Kenya, wasi wanahangaika hapa nje.
Yeah.
Hizi mambo za shati yo, sijui ukienda hospitali hazifanyi nini nini. Mi nilikuwa na option yangu, na kama kuna mtu anaona hii video, wacha iende viral, si ndio?
Yeah.
Government mi na prefer iende. Msee akiingia pale OC, inafai government inamlipia half price,
Yeah.
half amount ya ile yenye ameitishwa.
Ameitishwa.
Ndio hii ingine hata msee anafai anang'ang'ana na ili anailipa, si ndio?
Anailipa, eh.
So government manze, government yetu ya Kenya manze, to style up. Najua next year tuko na election, promise msee kitu unajua utafanya, si ndio?
Yeah.
Yeah, so tunashukuru sana kwenye wamewatch video yetu manze. Alafu kuna kogana namba fulani hapo hivyo, unaweza finya ka kitu hapo hivyo kutupiga support, si ndio?
Yeah man, yeah man.
Yeah man, uf. Edgar alifanya kitu, wacha tuone mtu next ni nani, si ndio?
Yeah man, yeah man.
Yeah, so tunashukuru sana, until next time, Jah bless msee.
Jah bless.